Wasomi na mawakili wa dini ya Kiislamu wanaendelea kupinga uamuzi wa mahakama ya upeo unaoruhusu mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa kurithi mali. Wasomi hao wamesema katu hawatafuata uamuzi huo wa mahakama na kusisitiza kuwa Quran ndio mwongozo wa Waislamu. Wakiongozwa na wakili Sheikh Twalib Bwana, wamewataka viongozi na wasomi wa Kiislamu kushirikiana ili kupinga uamuzi huo.
Kila muhimu haswa hapa ni ile hukumu iliyotolewa na Mahakama Kuu ya Upeo ambao Waislamu hatukubaliani nayo na hatuko tayari kuifuata. Hakuna taka kututoa katika msimamo wa dini yetu na kutuepeleka kwengine tukamkubalia ambaye Mwenyezi Mungu kwetu Qur'ani na Sunna ndivyo vitu muhimu. Tunaomba mawakili wote wa Kiislamu pamoja na wale wanaotusimamia katika bunge waweze kushikana mkono na kuweza kuibadilisha ile kanuni ya mahakama ya kadhi, the Kadhi's Court Act, iweze kupanua na kueleza kile kifungu 24 cha mabano 4 ya katiba cha maanisha kitu gani.
Vile vile wameutaja uamuzi huo kuwa unadhoofisha afisi ya kadhi mkuu ambayo ina jukumu la kushughulikia masuala ya Kiislamu.
Ikiwa ni chama, ikiwa ni kitu chochote kina tatizo katika lolote ambalo yaona hawakulifahamu, sisi tuwafahamishe, na huku tukiwaeleza na kuwathibitishia kwamba sisi ni watu wa amani na sheria yetu ni amani, na tunalolitaka tuisaidia serikali kuweka uhusiano mwema toka ulipoanza siku za nyuma.
Tunataka tuheshimiwe, dini yetu iheshimiwe tafadhali. Na tunaomba serikali na wakuu wa serikali na hata rais mwenyewe alifikiria jambo hili. Sisi Waislamu ni watu wa amani, si watu wa fujo. Na kama wao wanafikiri wanashughulikia mambo ya hao watoto wapate kurithi, mbona washughulikie machokorao? Wachukue watoto karibu 50%, 100% ni nini wana haramu. Wachukue wapeleke mahali ambapo kama waona ajali, wachukue mahali wapeleke mahali safe ambapo wakawafundisha, wakaelimisha, wakaanga.
Sasa hivi tunaelekeza kidole chetu cha lawama kwa viongozi wetu wa Kiislamu katika hii nchi na wanasiasa wa Kiislamu. Mko wapi wakati ambao kwamba judge anachezea sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Viongozi wetu wa Kiislamu, wanasiasa wetu wa Kiislamu, mko wapi wakati ambao kwamba ofisi ya Chief Kadhi inaondolewa thamani na uzito katika mambo ambayo kwamba ni haki yetu Waislamu ya kikatiba?
Farida Ali nikiripotia runinga ya An-Nisaa, Mombasa.